Yes. Hello guys, welcome to the Rin Mwendes channel. Nakwambia leo tumetoka OC, niko na brother yangu Riaga hapa, niko na Allan. But wote lazima watawasalimia. I hope mmesubscribe, mmeshare, mmecomment. You people are loving, you people are great. Nyote watu mnafanya vitu noma sana. So acha tupatie Riaga kwanza tusalimie, then mzee mzito hapa anasikia tu maumivu, ametoka kula mchele. But anyway, acha Riaga kwanza aanze then.
Hello guys, I hope mnafanya mna do poa, I hope mnaendelea poa manze. Yeah. Ukoaje Allan so far right now?
Kwa at least na hold up kidogo kidogo tu.
Yeah.
Yeah. Nilishughulikiwa. Yeah, hizo siku nilikuwa hosi. But tena niko tu poa, nashukuru kwa watu wenye walikuwa wamenisaidia saidia. Yeah.
Can you talk to your fans manze, cause these are the people wenye wamestand na sisi, these are the people wenye at least wameshow some concern, wanasema Allan haezi. Umejua the reason why nimekuleta hapa first vile umetoka tu OC, because I just needed you to appreciate your fans, waambie something manze.
Asante, nashukuru sana mafans. Na nashukuru hivyo venye mmenisaidia. For those who contributed, I love you all. Na wenye pia mnaendelea contribute pia nawashukuru sana. Na pia wenye mnaomba pia mimi nawapenda. Na kila kitu yenye mnafanya mimi nashukuru ile sana. Na Mungu awasaidie na awabariki na awaongezee mingi tena sana.
Yeah, guys, as you can see manze, tulikuwa tumelemewa na bili ya OC, though tumejaribu jaribu hapa na pale kule na huku, si ndio?
Na pale.
As you can see, God pia ametenda maajabu manze. Allan ametolewa OC leo na tunashukuru to God manze. Sasa una feel aje bro?
Sasa niko at least naweza ongea hata kidogo. Yeah, naweza hata jaribu kukula kiasi kiasi. Yeah.
Unaweza jaribu kukula ama unakula?
Naweza jaribu kukula.
Okay, as you can see manze, we are in a very new environment hapa hivi manze, tumepata ka single room manze. So in this is just a single room na tukabuy aka katu sita, as you can see, tukabuy aka katu sita. At least Allan ajishikilie shikilie, tutakuwa tunakuja kumvisit and everything manze. But the room is still vacant. The room is still vacant.
Yeah.
Kama yeah, bado haina vitu ndani manze.
Bado ina vitu ndani.
Imagine. But bro, umejua jana tulikuwa kwa Mama Fei. Sijui kama umesikia any habari yenye imefanyikia Fei so far.
Jana sikuwa like ile active sana, so hakuna story yote nimesikia hadi.
So as per going of things manze, umejua vile Mama Fei alikuwa amepanga ati atakufanyia vitu za urogi sijui nini. Umejua right now mtu amegeuka mwenda wazimu ni mtoto wake.
Mtoto wake mgani?
Fei.
Fei mwenye alikuwa wako.
Okay. Eh? Sikuwa na expect hiyo kabisa.
Acha nikupe udaku. Fei amechizi.
Amechizi.
Amechizi, ajielewi, sijui anakunywa maji ya mtaro, sijui anafanya nini.
Na sasa mamake anamsaidia aje hadi?
Imagine jana vile tulikuwa tumeingia hapo kwa nyumba ya Mama Fei, tukapata anafanya hizi vitu za uganga, kiuganga, sijui vitu za
Yeah.
Anafanya ma rituals hivi, amevaa nguo za red, candle ni red, kiberiti red, amekuwa tu red.
uchawi. Yeah, amevaa nguo za red. So alikuwa anajaribu kutengeneza Fei. Anasema sijui mtoto wangu hataharibika. And then to make the matters worse, vile tulikuwa tunaingia hivi, tukapata Mama Fei tayari alishajua ati tunakuja. Anasema I knew that mlikuwa mnakuja bro.
Si mngeacha kwenda huko. Sasa
Hatungeacha kuenda juu lazima
Hatunge
mlienda kufanya nini?
tungeenda.
Mlienda kufanya nini huko sasa?
Tulikuwa tumeenda kumpelekea hiyo mambo na P3 and everything. Then umejua amesema
Hakuhusishwa, wacha niongee Kiswahili mali inakulemea, hakuhusishwa na hiyo hizo anything ilikufanyikia.
yeah. Anything yenye ilikuwa penia.
Basi nani alihusika naye? Ni kama si yeye.
Bro, umejua hapo that is now the big question because
Ama ni story ya huyu Miriam basi. Ama ni story ya Miriam na Brayo.
haiwezi kuwa ni story Miriam cause kila Brayo si ako ndani bro.
Hawezi kwa ni Miriam.
So inaweza kuwa aje ni Miriam na Brayo tayari ako ndani.
Bra alisharudi.
Si maybe watu wanakuanga na connections zao, sasa utajuaje? Wanakuanga na connections zao, sasa utajuaje? Maybe walitumana huku tu. But sasa nani alinini? Juu unajua mi hiyo time nilikuwa kwa njia, hiyo nikienda kwa nyumba nilipigwa tu ile nikaona blackout mara moja. Mimi nikaanguka, hao wakanikanyaga kanyaga hapo then wakatoroka.
Ni wakina nani?
So mi sikuona sura ya mtu.
Haukuona hata sura?
Sikuona sura ya mtu. Sasa walikuwa wamevaa majacket hivi.
Ulishtukia tu mangumi.
Yeah, nilishtuka tu mangumi.
Sasa hivi mwisho mwisho kuna mmoja alikuwa amebeba kisu. Ndio watu wengine wakatokea wakatoroka.
So hivyo ndio ilikuwa.
Yeah.
Na so far bro, mi naweza sema tu day yako ya kukufa ka haijafika.
Haijafika. Na hutakufa.
Haijafika bro. Na utakufa very soon.
Mungu ako na wewe.
Yeah, God ako na wewe bro, and you are going to see your great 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 grandchildren manze.
Na hata tujamalizia story. Mama Fei ameokoka.
Ameokoka, what do you mean ameokoka?
Eh?
What do you mean ameokoka?
She's willing to tell you everything vile ziko, na nasema hiyo nyumba si yako. Sa I don't understand. I sijui vitu anasema.
Like sasa tuseme she's willing to tell me everything. Mimi mko sure nitaenda huko?
Si tutaenda na wewe tu.
Mimi sitaki kwenda huko.
Cause ana complain mbanze bro, ana complain ati Fei bado anakupenda and
Unajua mi kitu nataka ni maisha yangu tu peke yangu. Hivyo tu. Nataka tu maisha yangu. Nataka nikae, sitaki hizi mashida zinipate tena hivi. Nataka tu nikae maisha yangu. Kama ni kusaidia watu nisaidiange watu nikitokea. Yeah. Juu hata saizi tuseme amesema hiyo nini si yangu, si ndio? Sasa kama if at all nilikuwa nianze kufuatilia hizo vitu tena, si situation tu kaa hii itarise tena. Na naweza umia tena in the process. Na mimi sitaki hivyo. Mimi nataka maisha yangu. Nataka tu nikae nitulie hivyo tu. Mimi nimechoka hata saizi. Nimechoka. Na naweza rudi Qatar hata saa yote saizi. Nikishapona mimi nitapanga vile naweza rudi Qatar.
Ulishapata dokumenti zote ama zilipotea?
Sijapata documents. Sana napata documents gani na hata pesa sina.
Sasa nasikia unasema ukipona unaenda. Sasa lazima upone to process, to process.
Nikipona si lazima nataka ni revive. Hapana, nataka ni revive. At least niende niongee na authorities wanifungulie, wani unfreeze accounts zangu, at least nitoke niende nipate hizo maticket nitoroke niende at least niendelee na kazi. Juu siko poa, siko poa kabisa. Plus mimi sitaki kelele saizi. Nataka tu kutulia. Hivyo tu.
na any of your relatives wamejua condition yako sahi right now?
Hata sitaki wajue.
Mbona bro, umejua inakuanga poa ukiambia maybe.
Nitapata hapana, nitapata masimu mingi. Plus mimi sitaki kuwapea stress. Sitaki kuwapea stress. That's why hata nilikuwa nasema mafans vile walikuwa wananichangia pesa, at least nimelipa bill ya OC. Though hata kama imebaki kiasi, but nimeng'ang'ana nimelipa hizo zingine. Plus nyinyi pia mmechip in, mmenisaidia nikalipa zingine pia. Yeah, ilibaki kidogo sana. Yenye saa najua tu juu huyo daktari mwenye alikuwa ameniachilia. Najua daktari ni daktari mpoa sana. Mpoa. Nilimwambia at least acha niende nitulie tulie juu si mi environment ya OC na si yangu. Nilimwambia acha niende nitulie tulie kiasi, at least nikishakuwa sawa ile tu naweza mpelekea do. Ama hata kama nikiweza pata hiyo do mapema nichukue nimpelekee. Ama nimtumanishie kwa simu juu alinipatia namba yake.
So bro, mi umejua the reason why hata nimekurentishia hii nyumba hapa hivi. Sikuwa nataka ukitoka usi urudi kwako na maybe hujui kitu umepangiwa tena, si ndio Bosco? Yeah, maybe hujui kitu umepangiwa tena huko. So mi naona the best thing yenye unafaa kufanya wewe utuliange tu hapa. Kama ni kama tu support tudogo tudogo, kama food tutakuwa tunakuletea.
Yeah, hii ni place private sana hata mtu ajui.
Yeah, tutakuwa tunakuletea. Kama unataka mtu anakusaidia vitu tudogo tudogo, we will be there to support you bro. Yeah, we will be there to support you, me together with Bosco and other friends.
And the fans, watoto wanakupenda huko nje, wanasema upone, wanakuombea, wanakuongelesha.
Mi nitashukuru sana. Kwa support yenu nitashukuru sana. So saizi unajua siwezi fanya kitu yote saizi. Unajua plus niliundergo surgery ya kichwa. So siwezi fanya kitu yote.
Ulishafanya ile surgery ulikufanyiwe? Sasa unasikia aje?
Nilifanyiwa hiyo surgery. Acha kuguza bana Bosco.
Oh.
Tulia.
Like right now, how is your condition right now?
Condition yangu iko at least saizi. Unajua saizi at least naweza inuka, naweza kaa, naweza tulia, naweza lala, naweza kaa hata mahali niangalie vitu vile zinafanyika. Yeah. Hiyo time sikuwa naona hata kitu yote. Sikuwa naona ile kabisa. Yeah. Mimi nashukuru sana, nashukuru. Kwanza mafans hao wenye wamenichangia hizo pesa za OC manze nashukuru sana. Wenye wamenichangia hizo do, yaani pesa zote zimechangwa, mimi nashukuru na wenye wananiombea pia nawashukuru. Na wajue tu mimi nawapenda sana. And sitakawia sana before hata nirudi on ile kabisa. At least nianze ku associate na wao kwa channel yangu pia mimi. Yeah.
Wah, manze, sisi tunashukuru tu God manze. Umejua it was not easy bro.
It was not easy. Cause me hata vile nilikupata pale kwa nyumba yako nilishtuka bana. Nyumba iko vacant, kila kitu imeenda hapo ndio wewe hapo unavunja damu. Bro, I was really surprised manze.
Kwani mlimpata akiwa aje? Unajua hiyo nesi sikuwa nimeelewa yote.
Huyu jamaa vile tulienda kwake, so umejua mi vile tulitoka home shags. So nikakuja nikampigia simu hakuwa anashika. Unaona? So nikafikiria there is something wrong. So kuenda kwake, mimi na wife wangu tukapata nyumba iko vacant. Unajua tu kuingia at first tulikuwa tunafikiria amehama.
Umeona?
Unaona? Ndio tunasikia mtu ana sijui alikuwa anafanya aje huko bedroom. Kuingia tunapata manze jamaa amepigwa ako hapo tu amelai chini. Unaona? Na alikuwa anasema mtu ako na key yake ya hao ni Fei. Fei ndio ako na key yake ya hao. So sijui vile hizi vitu zilifanyika zote. Sijui.
Na huyu Femi ako na vitu zake za hao sahii ndiye amerogwa hata tuwezi muuliza.
Na unajielewaje nani alikurudisha kwa nyumba yako bro?
Sijui nani alinirudisha kwa nyumba. Hiyo tu after nimeenda hosi nilifanyiwa first aid hapo, nikafungiwa hizo manini, hizo mabandage zenye nilikuwa nazo mwanzo mwanzo. Nikaekewa hizo, nikatoroka, juu nilimwambia sina pesa, akanilipia pikipiki nikarudi tu kwa nyumba tena. Akanirudisha hadi kwa nyumba. Sasa mimi sikuwa na place naweza enda. Plus unajua kwako ni mbali, singekuja hiyo saa, hizo mausiku. Hata kwa Bosco pia singeenda hizo mausiku, ilikuwa mbali. Mimi niliamua tu nitulie tu hapo ndani.
So hivyo ndio ilikuwa.
Yeah.
Niyo kuna madaktari hapa nje wana utu. Mtu si akiumia kwanza unamsaidia ndio hizo pesa baadaye.
By the way, hata unakumbuka hosi ya kwanza yenye tulimpeleka. Huyo doksi alikuwa amekataa kumfanyia matibabu, anasema ati sijui ati pesa kwanza.
Yeah, sijui lazima pesa.
But we just thank God manze. We just thank God for this your life bro. We just thank God and we just hope everything will be fine bro. Wewe endelea tu na hizo prescriptions zenye umepewa and everything will just be fine. Ama ni aje boss?
Nimepewa madawa zingine mingi, niko nazo hapo.
Umepewa painkillers ama oh.
Painkiller na pia antibiotics zingine hapo nimepatiwa. Ziko tu pale, unaweza zichukua uonyeshe pia.
Hizo dawa ziko wapi?
Ziko hapo kwa dirisha.
Ah, achana tu nazo Bosco.
Ziko hapo kwa dirisha.
Achana tu nazo manze.
Oh.
So bro, si tutazidi kukuombea, mafans wako watakuwa wanazidi kukuombea. Anything manze yenye tutakuwa tuna chip in, tutakuja.
Anything unataka we piga tu simu.
Saa
Yeah, just call bro. Just feel free to call.
Usiumie hapa peke yako.
haina shida. Na mimi nawashukuru sana. Nawashukuru sana ile sana kabisa. Nawashukuru sana. Na hao wenye wanaendelea kunifanyia contribution nawashukuru ile sana sana kabisa. Shukuru, at least hiyo inaweza nisukuma sukuma hiyo time. Ndio at least nikitaka kitu yoyote naweza enda nijitafutie peke yangu. Na nashukuru ile sana.
Sasa bro, so umejua most of your fans pia walikuwa wanauliza bro, we ukipona urudi Qatar. Sasa hiyo story, ma utajipanga after umepona?
I need to go back to Qatar by the way. Na nafaa kuenda Qatar. Nafaa nirudi Qatar like immediately. But if at all I'll get another opportunity, a better one. Nitaenda, nitatafuta tu opportunity. Nikipata ile poa nitaenda nayo. Yeah.
So hata kama ni job ya hapa Kenya, hapa home, utafanya tu bora ni mzuri.
Those huko Kenya naye sioni.
Mbona huoni Kenya? Hupendi nchi yako?
But sijamake up akili yangu, but tutaona tu vile vitu zitakuwa.
Acha tu kwanza tumpatie time apone, after amepona is when we'll look into other things manze. So to guys wenye wametusupport manze, we really say thank you manze. At least tumelipa bili ya hosi. At least tumemrentishia nyumba hata kama bado haina vitu, tuko tuna hii kiti bro. Everything will just be fine. Si ndio?
Yeah.
Yeah, cause umejua umetoka from grace, umetoka from grace to grass. Unaona?
Yeah.
From grace to grass, but there is another chance of become of kutoka from to grace, yeah, to grace manze.
Getting your grass to back to grace.
So what we can say manze, guys, thank you for your prayers, thank you for your support, and thank you for everything.
Utarudi.
Until we meet again, what can we say?